Hujambo na karibu tena mtazamaji wa kipindi chako pendwa, kipindi cha Storytellers Voice kutoka hapa hapa Babu Seif. Ni matumaini yangu uheri wa afya. Langu jina ni Dickens Mkolongo the Librarian, na leo tumekuja na simulizi moja nzuri ya kusisimua. Ungependa kuisikia? Kwa miaka mingi sana duniani kumekuwa na dhana ambayo imeifunika dunia, dhana ambayo imewakanganya watu duniani, na hii dhana ni ile dhana ya watu kufa na kuzaliwa tena, kwa kitaalamu ikiitwa Incarnation of the Dead. Leo tutachunguza hii inayojieleza kutokana na kuwepo kwa kijana mdogo mwenye njozi na haiba ya Thomas Sankara, mwanaharakati aliyewahi kutokea nchini Burkina Faso. Kutokana na tabia zinazofanana na Bwana Thomas Sankara, watu wengi wanasema kwamba pengine inawezekana bwana mdogo huyu ni Thomas Sankara aliyekuja akiwa na muonekano wa tofauti kabisa katika karne hii ya 21. Na wengine wamediriki kusema ya kwamba katika zama hizi Uncle Tom amerudi tena katika muonekano mpya wa kijana huyu mdogo jasiri kutoka nchini Burkina Faso. Na huyu ndiye masihi aliyekuwa akitazamiwa na wenyeji wengi wa Burkina Faso. Burkina Faso ni miongoni mwa nchi zinazopatikana magharibi mwa Afrika, ikiwa imepakana na nchi kadha wa kadha ikiwemo Togo, Mali, Niger, Cote d'Ivoire, Ghana pamoja na Namibia. Na ifahamike ya kwamba nchi hii hadi mwaka 2023 inakadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 23.25, huku raia wengi wa nchi hii wakiwa ni Waislamu sawa na asilimia 63.8 ya wakazi wote wa Burkina Faso, na namba nyingine iliyobaki ni dini ya Kikristo pamoja. Mwishoni mwa mwaka 1960, ikiwa bado inaitwa Upper Volta, walijitwalia uhuru wao kutoka kwa Mfaransa, na nchi hii ilikuwa chini ya uongozi wa Rais Maurice Meongo. Licha ya uhuru huu, bado hali haikuwa shwari huku Burkina Faso, kwa kuwa Burkina Faso iligubikwa na rushwa, njaa, ugaidi, lakini zaidi sana hali mbaya ya kimaisha. Hadi hapo Bwana Thomas Sankara alipoamua kuchukua Burkina Faso kwa kufanya mapinduzi ya kijeshi na kubadili jina kutoka Upper Volta hadi Burkina Faso. Mwamba aliamini katika kujitegemea na kufanya kazi kwa nguvu. Alibana matumizi na kushusha mishahara ya wafanyakazi wa umma mpaka wahudumu uchumi wakaomba po. Bwana huyu ni Thomas Sankara. Alielekeza fedha zote katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Wakulima walipata neema, wa Burkina walienjoy na mioyo yao ikaburudika. Waswahili husema paka akitoka panya naye hutawala. Baada ya kupita kwake mwamba Thomas Sankara, mambo yalibadilika sana. Wanyang'anyi wakaibuka, ugaidi, rushwa ikakita mizizi, njaa nayo haikuacha salama, ikawanyoosha wana Burkina Faso chini ya uongozi wa Rais Kabore. Ndipo kijana mdogo aliyekunywa maji ya bendera alipofanya tena jaribio la kijeshi kumpindua rais huyu mnamo mwaka 2022. Wakazi wa Burkina Faso waligonga cheers, watoto wakaimba na wana wakapiga gwala. Mwamba alizaliwa huko Bondo Koi, magharibi mwa Burkina Faso. Elimu yake ya msingi na elimu yake ya sekondari aliipata huko huko maeneo ya Bondo Koi, Burkina Faso. Akiwa bado kijana mdogo alihitimu masomo yake ya sayansi ya jamii, na ndipo kutokana na dhamira yake ya kukomboa Burkina Faso, Ibrahim Traore alijiunga na jeshi la Burkina Faso. Kutokana na nidhamu yake kubwa, bwana huyu alipandishwa vyeo haraka sana. Kama wasemavyo vijana, kufa poa tu. Ibrahim hakuogopa kifo. Alifanya misheni mbalimbali za kijeshi, wanajeshi wenzake wakamkubali na wa Burkina Faso walimpa daraja la juu kabisa. Traore alishika hatamu kwa kumng'oa madarakani aliyekuwa Rais Bwana Kabore kutokana na kinachodaiwa kuwa serikali ilishindwa kuzuia mapigano na ugaidi uliokuwa ukikithiri nchini humo Burkina Faso. Jamaa aliazimia kurejesha amani na kufufua matumaini mapya ya uchumi wa Burkina Faso. Kwenye moja ya hotuba yake alinukuliwa akisema, nashindwa kuelewa wanapoita Afrika maskini, ila ukiwafukuza hawataki kuondoka. Mtumwa ambaye hauwezi kujipigania mwenyewe hastahili kuhurumiwa. Sisi hatujionee huruma na wala hatutaki ninyi mtuonee huruma, wala hatuombi mtuonee huruma. Sisi ni Afrika, tutapigana vita dhidi ya umasikini na ukoloni mambo leo. Mwamba alikuwa ni mtata sana. Nikujuze tu ya kwamba katika uongozi wake tayari ameshashtua mabepari wengi na matajiri wengi, ikiwemo tajiri Elon Musk, mwamba wa Cybertruck huyu, unamfahamu? Ndio, huyu jamaa tayari ameshazindua magari ya umeme huko Burkina Faso yaliyoundwa na damu asilia kutoka Afrika. Na nikwambie tu, siku nyingine nitakuja na story ya mwamba huyu aliyetengeneza magari ya umeme kutoka hapa Afrika katika The Storytellers hapa hapa. Turudi kwenye track. Kama haitoshi, Ibrahim anachukia sana ukoloni mamboleo hadi kubadili lugha ya Burkina Faso kutoka Kifaransa hadi Kiarabu. Na kama ilivyokuwa kwa Thomas Sankara, dhamira yake ya ukombozi wa Burkina Faso umoyoni mwa Ibrahim, akibeba njozi kubwa sana ya kuiongoza Burkina Faso kuelekea nchi ya ahadi, nchi yenye maziwa na asali. Kutokana na kinachoendelea Burkina Faso, wengi wamediriki kusema bwana mdogo Traore ni Thomas Sankara ndani ya kinyago chake, kutokana na uthubutu wa kijana huyu mahiri. Kwa taarifa tu ni kuambia ya kwamba mwamba alisubiriwa sana kwa hamu katika mkutano wa viongozi wa nchi kutoka Afrika uliofanyika Dar es Salaam, lakini kwa isivyo bahati jamaa kutokea. Mioyo ya wanaharakati wengi nambari 32 na 45 kama wasemavyo vijana waliingiwa na simanzi kubwa. Wana walitaka kupiga gwala na mwamba kutoka Burkina Faso. Hapo vipi? Chewa. Wana bado wana hamu ya kumtazama na kumuona rais huyu aliyetabiriwa huko Burkina Faso. Na ndipo dhana ya Incarnation of the Dead inarudi tena, yaani mtu kufariki na kuzaliwa tena. Pengine Bwana Tomu anatuzuga tu, amezaliwa tena Burkina Faso katika muonekano mpya wa kijana mahiri zaidi Ibrahim Traore. Hii ilikuwa simulizi ya kijana mashuhuri kutoka kwa Burkina Faso, Bwana Ibrahim Traore, kijana ambaye ameishtusha dunia kwa umahiri wake mkubwa wa utendaji wa kazi kama rais wa Burkina Faso. Je, ungependa kupata simulizi zingine kama hizi? Unaweza kutuandikia kupitia nambari za simu 0756212435, kwa nambari ya Tigo 0713212434. Hii ilikuwa The Storytellers ya Bab Seif TV. Nyuma ya kamera nikiongozwa na director Kevo. Mpaka wakati mwingine, langu jina ni Dickens Mkolongo, the Librarian.